Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Elizabeth Michael. Nimetoka kuletea picha yake moja hivi ambayo inamuonesha Elizabeth Michael bwana akiwa katika muonekano fulani hivi wa kinatural. Lakini ni kichwa tu na nini. Lakini hapa bwana ameweza kuposti umbo lake lote jinsi ambavyo alivyo. Elizabeth kitoto kidogo fulani hivi, lakini ndo hivyo. Ni mama wa watoto wawili na umri wake umeenda, lakini ndo wale ni warembo wa muda wote, au sio? Ya warembo wa muda wote, wana miili fulani hivi ambazo sio za kuzeeka hovyo, au sio? Ya hapa bwana kuna hiyo picha ambayo Elizabeth Michael ameweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram, na kiukweli watu wengi wamekuja na kuanza kumsifia, kila mmoja anamsifia kweli kweli, kwamba bwana Eliza ni mzuri kweli kweli. Huyu anasema kwamba karembo, yakaja akasema full fact, yakaja akasema na kukumbuka sana, tulisoma wote pale Midway School, Midway Secondary School. Lakini hajajibiwa huyu. Wanasemaga mastaa ukitaka kublock au akupotezee ni wewe kujifanya unamjua. Mastaa wengi wanasema eti inasemekana kwamba hawatakagi kujulikana ametokea wapi na nini. Kwa sababu watu wafuatilia. Najua zile kama hapo mtu akisema tumesoma wote, akasema hey, ni kweli tumesoma wote, kwamba watu wanaweza wakamtumia huyu kupata data za Elizabeth Michael. Yakaja akasema mari safi, kwa sababu kwamba ila bando lipo kwa ajili yako, dondosha mzigo mwingine tuone hatima ya keki. Yakaja akasema kwamba hiki ndo kichwa sasa cha kunyoa. Yakaja akasema pia Elizabeth Michael, ingelikuwa sio majizo ningekuoa mimi na kupenda sana. Yakaja akasema pia kwamba umekaa vizuri hapo, kwa sababu kwamba kila nikimwangalia Mama G nakumbuka na movie ya Furushi Edge nacheka sana. Anasema kwamba ulijua kutufurahisha isee. Yakaja akasema pia kwamba peke yako Mama G, kiukweli muonekano wako kwenye picture na muonekano wako uso kwa uso sio hao wengine wakijiposti wanaonekana soft, lakini ukiwaona uso kwa uso unakimbia. Yakaja akasema pia kwamba una kichwa kizuri sio kama kile cha mnyoa upara. Yakaja akasema pia kwamba hapana isee, acha niende gym isee. Na huyu akaja akasema pia kwamba oh, nasemaje huyo? Anasema kwamba licha ya kuwa mama watoto wawili lakini uko good. Mwingine pia akaja akasema kwamba uongo ni dhambi aisee. Anasema kwamba online tamu mpaka imepitiliza. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Eliza, mimi nakupenda sana. Huyo mwingine pia akaja akasemaje? Anasema kwamba it's real nice. Anasema kwamba but the episodes are too short. Anasema kwamba sijui nimekosea nini, chakula mimi jamani, kila nikikiona anataka kula tu. Anasema hivi narudi kimwili hivi kweli. By the way, watu wanapenda kweli kweli mwili kama Elizabeth Michael, lakini wanasema tatizo ni kula. Kwa sababu kwamba kwa huruma anasemaje huyo? Okay. Akaja akasema kwamba Mai yuko vizuri sana. Huyu akaja akasema pia kwamba Elizabeth Michael wewe kwenye ile movie ya misukosuko hivi ile soda uliweka sumu au ni juice cola? Akaja akasema kwamba Mama G, Mama G, nipe sini ya kwamba nipe sini ya Oline. Oline, Oline maana yake nini? Okay. So ndio hivyo, akaja akasema pia kwamba Mama G, wewe ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba wewe ni mwanamke, Mungu aendelee kukupa utulivu na busara zaidi. Hongera sana kwa kutumia ustaa wako kuwa mfano wa kuigwa kwa wengine. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba Elizabeth Michael, tunaomba picha iliyokamilika please, ya wewe juu mpaka chini alafu ukiwa natural. Yakaja akasema pia kwamba hapo Elizabeth Michael hana filter wala makeup, lakini anaonekana mzuri kweli kweli. Kwamba bila filter wala makeup lakini bado anaonekana mzuri kweli kweli. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kaja akaweka emoji ya love.
Akaja akasema kwamba ila jamani, utasema kama vile Elizabeth Michael hajazaa katoto kadogo. Anasema kwamba hawa ndo wanitwaga wale mababy face. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa mdada mwenye bichwa kama tofali muige Lulu kunyoa alafu uone namna ambavyo utayatimba. Akaja akasema kwamba kuna muda unafunga kwamba kuna muda unafunga macho. Anasema kwamba alafu unaji accept tu. Jamani, alichokiandika Elizabeth Michael eti unaji accept, sasa ameandika kwa Kiswahili kabisa. Akaja akasema tajiri yangu umepoa Elizabeth Michael. Akaja akasema pia kwamba aliyesema au kizaa unazeka huyo afungwe miaka 30,000. Sasa kwamba Mama G yuko vile vile, she's so cute live kuliko kwenye picha. Yakaja akasema zaa kwa kisu. Yakaja akasema kwamba nani alikudanganya? Yakaja akasema pia kwamba nikiangalia picha zako nasema kesho naacha kula wali, njaa ikinipiga na kula na kwamba njaa ikinipiga na kula. Anasema kwamba nikimaliza na juta. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi wali unanenepesha. Akaja akasema pia kwamba wewe ni mzuri sana bwana, kwa sababu kwamba nakupenda sana Elizabeth Michael, kwa sababu kwamba nishaenda kuona mambo ni pambe. Maana gani huyo? Yakaja akasema wewe ni mzuri sana kipenzi, kwa sababu kwamba umenoga sana bila filter wala makeup. Yakaja akasema kwamba anyway Elizabeth Michael wewe ni mzuri sana, kwa sababu kwamba weusi wote Tanzania, wasusi wote Tanzania, naitwa kwenye peji na posti kazi zenu bure kabisa, nitumieni kazi zenu DM kama wewe ni mteja unataka kusuka, njoo hapo kwenye peji yangu, uchague msusi mzuri akusuke upendeze. Okay, ni matangazo haya.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.